Mara baada ya vuta ni kuvute baina ya mchezaji FEITOTO pamoja na uongozi wa YANGA kuhusiana na mkataba wa FEITOTO, hatimaye leo hii FEITOTO ameamua kuwajibu YANGA kwa vitendo mara baada ya kauli ambayo ilikuwa ikitolewa mara kwa mara kwamba huenda FEITOTO angeweza kurejea katika kikosi cha YANGA mara baada ya kesi yake kumalizika ndani ya TFF. Sasa leo hii msemaji wa YANGA Sports Club ambaye anafahamika kwa jina la Ali Kamwe ameweza kufunguka mazito ambayo yanamuhusu mchezaji FEITOTO, lakini pia amegusia swala zima la mchezaji huyo kuweza kurejea kikosini katika msimu huu. Sasa leo hii FEITOTO ameweza kufunguka na kudai kwamba yuko tayari kurejea katika kikosi cha klabu ya YANGA, lakini anachohitaji ni kufanyiwa maboresho ya mkataba wake, lakini pia kulipwa stahiki zake zote ambazo alikuwa akizihitaji na pia kuweza kuongezewa kiasi cha mshahara ukilinganisha na kiasi alichokuwa akipokea awali. Na watu wengi wameweza kudai kwamba huenda ikawa ni njia nzuri kutokana na kwamba tayari ameweza kuonekana akiposti picha za wachezaji wenzake wa YANGA ambao alikuwa akicheza nao katika msimu uliopita katika akaunti yake ya Instagram, na wengi wakadai kwamba tayari huenda kukaa kuna mahusiano yameshaweza kurejea rasmi yeye na klabu yake ya YANGA. Lakini pia ukiachana hilo, inatajwa kwamba FEITOTO amekuwa akitumia barua mara kwa mara na uongozi wa YANGA ukimhitaji wafike wakae mezani kwa ajili ya kuyamaliza yale yote ambayo yalijitokeza awali, ambapo inatajwa kwamba tayari uongozi wa YANGA umeweza kukubali kutaka kumuongezea mshahara, lakini pia kuboresha mkataba wake ambao alikuwa anadai kwamba ulikuwa ukimnyonya. Mashabiki wameweza kufurahishwa na kitendo hiki na kudai kwamba ni swala kubwa, lakini pia ni swala la furaha kutokana na kwamba wanaamini uwezo wa FEITOTO utaweza kuisaidia klabu ya YANGA katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na makombe mengine ambayo YANGA inakuwa inashiriki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.